Tabaki kuwa wangu. Haijalishi wasemavyo eti kisa mimi na wewe tu mabinamu. Kwani kumpenda binamu yangu kosa langu liko wapi? Kwani kumpenda binamu yangu kosa langu liko wapi? Binamu yangu ndo chaguo langu, moyo wangu umeshazama kwenye penzi. Binamu yangu ndo chaguo langu, moyo wangu umeshazama kwenye penzi.
Ni nini sasa hivyo? Kajala mwanangu, Kajala huyu Kajala, humu mtaani kwetu humu, hichi kijiji chetu, Kajala ana takriban ya miaka 10 na kidogo, anafanya fuska. Unaona? Na anavyofanya yeye, sijawahi kusikia kwamba kabeba mimba Kajala hata siku moja. Sasa nashangaa amekufunzaje yeye? Wewe kuja kubeba mimba. Sasa hivi Kajala amekufunzaje sasa? Yaani hajakupa ujanja, mbona ni mjanja? Umeshindwa kuchukua ujanja wa Kajala? Kweli kabisa mwanangu, wewe mjamzito na umetoka hospitali umepima kwamba mjamzito. Si mambo ya ajabu haya mwanangu. Basi mambo ya ajabu haya. Kwa kweli vitu vya ajabu vya kushangaza. Sasa nini itakuwaje? Asi mambo tutaishije sasa?
Wewe unanibia mpaka mimi? Oya jamaa. Oya. Wewe. Wewe unanibia mpaka mimi?
Hapana bosi.
Nini tatizo?
Kufanya mazoezi. Maana hapa ni nyumbani kwetu, inabidi nifanye mazoezi.
Fanya mazoezi eh? Acha Mungu umekomaa. Wanibia mpaka mimi? Wewe. Wanibia mpaka mimi?
Bosi, nilikuwa nafanya zoezi, naomba radhi.
Naomba radhi. Kweli. Uniona hii? Shapiga mtu ya kichwa na kafa hapo. Kwa nini kwenye maisha? Wewe. Buda. Wewe unanitania?
Bosi.
Wewe si mama kunibia mpaka mimi? Ah? Wewe si mama kunibia?
Nilikuwa nafanya mazoezi bosi, naomba tu nisamehe. Nilikuwa nafanya mazoezi. Hapa nyumbani.
Ah, kwa sababu ni mazoezi. Afuka mpaka. Sasa subiri nikuone action. Twende ndani. Nikuoneshe action leo, twende ndani. Wewe si mwizi zaidi yangu. Twende sasa nikuibe na mimi. Ngoja nikuoneshe action. Ingia ndani huko. Ingia ndani nikuoneshe. Baba! Mshenzi mkubwa wewe, mimi nije kuua. Wewe unacheza na mimi. Mimi nakufunza wizi afu unanibia mpaka mimi. Na dada yako nimekuonesha leo show. Kamparange hivyo hivyo mweo mkubwa wewe. Mimi nishashindikana, mimi chizi.
Mbavu nini? Leta mabala yako mimi. Nimekufunza wizi mimi. Kampalangi utawalisia wenzako huko huko. Wewe nenda tu. Shenzi mkubwa, unatania na mimi wewe. Mbavu.
Why no? Baba. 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 Hebu toka huko. Hebu na wewe wai hapa. Hivi babangu, hii haya ndo majira uliniambia kwamba eti wa dadangu amepata. Ndio ajira uliyosema kwamba eti dada yangu amepata ajira, kibarua kizuri ndio hichi. Ah, sina kuuliza nijibu. Hii ndio ajira ambayo uliniambia kwamba dada yako kapata ajira. Lakini hivi baba, wewe umepatwa na nini? Umepatwa na nini lakini? Hebu niambie kwamba umepatwa na nini? Unajua kabisa upo sahihi kabisa. Kwa vitendo hivi ambavyo umeifanya umejiona upo sahihi. Alafu unaniambia kwamba eti dada yako ana ajira. Ndio ajira yenyewe hii. Na kuuliza baba, ndio ajira yenyewe hii. Hivi baba umepatwa na nini? Eh? Umepatwa na nini kwa dada yangu? Ona ulichokipandikiza kwake sasa. Umekipandikiza kwake. Dada yangu sasa hivi ni mjamzito tayari. Dada tayari ni mjamzito. Niambie sasa, na ujauzito hajui mwenye nao ni nani? Inakuwaje sasa? Alafu niambia kwamba dada zako wamepata ajira. Sasa hivi maisha yetu yamekuwa vizuri. Kwa hali hii.
Hayo ndio umekwenda kumwambia kaka yako. Yani tukane sasa.
Kwa hiyo wewe ulitaka nini?
Aje kwa ananifokea hapa nyumbani.
Wewe dada yako amekuelezaje?
Maana ndio umekuja kweli unaongea.
Ngoja baba. Ngoja baba, naomba usitaki univuruga. Kweli najua huyu ni baba yetu, umetuzaa, umetulea, lakini kwa staili hii, hakuna mzazi mwenye staili hii.
Sawa. Ni sawa.
Hayupo huyo mzazi. Huyo mzazi mwenye staili hii hayupo. Maana haiwezekani baba yangu, haiwezekani, haiwezekani. Huyu hapa dada yetu. Tumezaliwa watatu. Mwanamke mmoja ambaye tunamtegemea dada yetu, naye hajaolewe, na mimi niitwe anko nikijua shemeji yangu huyo hapa aliyeoa dada yangu. Yaani baba,
Wewe ulikuwepo? Ulikuwepo? Haukuwa umesafiri? Usi ulikuwa kwa mjomba wako. Mdogo wako anakuja kwa ananipigia kelele ya kila siku njaa. Wewe ulikuwepo? Lakini umekuja umefika, dada yako amekuambia, amekueleza. Sawa. Habari aliyokueleza dada yako ni sahihi, kwa sababu hapa nyumbani hakuna jitihada yote tulikuwa tuna.
no, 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 hapana. Unaniambia ni sahihi? Baba, uone hata aibu kuongea mbele yangu. Yaani uone hata aibu baba kuongea mbele yangu.
Wewe sasa umeenda kumwambia kaka yako. Eti haya maisha tunaishi hapa wewe unayaona.
Baba, naona umevuka mipaka. Babangu naona umevuka mipaka kabisa. Naona unapoelekea babangu umechanganyikiwa. Wewe sio tena mzazi. Wewe sio mzazi. Kama mafamilia yenu huko yameharibika huko, sio kuja kutuharibu na sisi. Huyu hapa ni ndugu yangu, sio ndugu yako wewe. Unaelewa vizuri? Huyu hapa ni ndugu yangu mimi. Nimezaliwa naye tumbo moja mimi. Kwa usitaki kuja kutuharibu. Baba nakwambia usitaki kuja kutuharibu. Maana haiwezekani mtu mzima, mtu mzima.
Habari ya sasa hapo.
Salamu. Karibu.
Wewe ndio mzee Magata?
Ndio mimi.
Nimetumwa na mzee na mwenyekiti nije hapa kwa nani kwa haraka nije nikuite. Haraka sana maana
Bado tuna maongezi. Bado tuna maongezi. Wewe nenda. Huyu mwenyekiti anakuja.
mwenyekiti? Yeah, mwenyekiti.
Huyu mwanangu amefika hapa ni kelele tupu bwana.
Twende kwanza mzee, kuna shida kule nyumbani kwa nani kwa mwenyekiti, twende kwanza.
Hatuelewani hata.
Unaona hayo ya mwenyekiti ndio yana maana sana kuliko hapa nyumbani.
Haya. Haya, ngoja twende, ngoja twende.
Mzee, yaani sasa hivi unataka ufike.
Kuna jambo ya dharura au muda huu tu?
Yaani muda huu unahitajika. Twende sasa hivi.
Haya, twende. Wewe umeacha umemwambia huyo kaka yako kuja kuniletea fujo hapa nyumbani. Mnisubiri hapa nakuja kuambieni. Tena nitakuja niseme moja, mbili, tatu. Na nyie.
Yaani naona kabisa wewe sio mzazi kabisa. Sio mzazi kabisa. Wewe ni mzazi gani lakini? Na nyinyi mmekubali tu, eh? Nauliza mmekubali ambacho mnaambiwa kitu hapa nyumbani na hivi wewe una akili? Mmetumia akili gani? Nauliza mmetumia akili gani hapa nyumbani? Okay, endeleeni kubaki hapa nyumbani. Na maujinga yenu ya upumbavu. Huo ujinga wenu hapa nyumbani. Msinishirikishe kwa jambo hata hili. Nikisikia mmoja anajishirikisha kwenye jambo hata moja, nitabamiza mtu makofi hapa nyumbani. Ujinga wenu tu.
Mwenyekiti, naomba nisamehe mwenyekiti.
Sawa. Mimi nafikiri leo ni lazima upate adhabu.
Mwenyekiti, hapana, naomba unisamehe mwenyekiti. Sitorudi tena mwenyekiti, sitorudi tena.
Nilikupa ushauri lakini hukutaka kusikia. Vijana, mimi nafikiri kwamba huyu mtu inatakiwa kwanza apewe kwanza adhabu.
Ndio mwenyekiti. Kweli kabisa mwenyekiti. Sitarudia tena jamani kabisa.
Kijana, piga fimbo huyu.
Ndio mwenyekiti. Asante.
Sasa sikia nikwambie.
Ndio mwenyekiti.
Kwenye 100 toa moja. Sawa?
Asante sana mwenyekiti. Ndio. Mwenyekiti, nionee huruma mwenyekiti.
Ili upate adhabu vizuri.
Mwenyekiti, sitorudia tena mwenyekiti.
Kwani kumpenda binamu yangu kosa langu liko wapi? Kwani kumpenda binamu yangu kosa langu liko wapi? Binamu yangu ndo chaguo langu, moyo wangu umeshazama kwenye penzi.
Hivi tabia gani za kuwa mnampigia? Mnanipigaje mtoto wangu? Mnanipigaje mtoto wangu? Tatizo ni nini? Tatizo ni nini? Mwenyekiti, hivi tabia gani za kuchukua tu jukumu la kupiga watoto?
Sikia nikwambie mzee.
Kweli? Kabisa mwenyekiti.
Nilikuita hapa ili kwamba umpatie mwanao ushauri, sawa?
Hapana mwenyekiti. Sio kweli kabisa.
Lakini ushauri wako haukufika.
Hivi.
Lazima awekwe adhabu.
Hivi. Hapana, hapana. Wewe kijana.
Mzee, sikia nikwambie.
Hivi usikii?
Sikia nikwambie.
Mambo gani haya kunipiga?
Sikia nikwambie.
Hivi kweli kutoa kabisa hali ya kujikuta kwamba tayari unatoa.
Kijana, endelea.
Wewe kijana usikii? Kwa hivyo ngoja. Kijana unanipigaje mtoto?
Hii ni amri ya mwenyekiti, nenda uongee na mwenyekiti.
Kweli jamani? Hii ni hali gani hii? Mnanipigaje mtoto bwana? Mambo gani haya? Mwenyekiti, gani hivi? Kwani wewe unapiga mtoto kabisa hivi?
Nikwambie. Nilikuita nikupa ushauri ili kwamba ndio kumshauria mwanao, lakini haukusikia.
Jamani. Mambo gani haya bwana? Mwenyekiti.
Kwa hiyo leo inatakiwa apewe adhabu.
Hapana si sahihi. Hivi usikii wewe?
Sawa?
Hebu ngoja bwana mwenyekiti. Hii ni hali gani lakini?
Ni lazima apate adhabu ya kijiji kwa sababu mtoto wako wizi umezidi.
Mambo gani hivi?
Vijana, simuona vile wafanya wenzenu? Hivi hivi ndio kila mwizi akishikwa apigwe fimbo hizi.
Kweli kabisa hivi. Hivi. Hivi kabisa.
Wewe piga fimbo 5 za mwisho.
Ndio mwenyekiti.
Mwenyekiti, hii hali gani ya kunipigia mtoto lakini? Kwa nini usiniite tukakaa chini tuongee bwana? Mambo gani ya kunipigia mtoto? Kweli jamani? Tabia gani hizi?
Haya, mfungue huyo.
Mbona kama unanipigia mtoto kabisa hivi? Ni kweli kabisa. Mwenyekiti, tutaonana. Mtoto mpaka anaumia kiasi hichi kabisa. Kweli jamani? Hapana, hapana, sikubali. Mwenyekiti, tutaonana mimi na wewe.
Unajua mimi kitu ambacho kimenileta hapa. Yaani marafiki zako wanakuulizia sana. Kila mara wanakuja kukuulizia, kila mara wanakuja hawakukuti.
Ni sawa kitu ambacho unaongea dada, si unaona tena ndio hivyo ndio yameshatokea. Kwa hiyo hamna jinsi. Sina cha kufanya.
Mimi nilikusubiri kule nyumbani, labda unaweza kuja, lakini haukuja. Mimi nataka nikwambie hivi, huo ujauzito utoe ili urudi kazi.
Eh? Mimi hapa ni utoe ujauzito wangu. Dada, unajua nini? Katika mashauri yako yote uwaga unanishauri uwaga ninakusikia. Wewe mwenyewe si unafahamu. Yaani kwa sasa hivi mimi sijui masuala sijui kutoa ujauzito, sijui nini, mimi sikusikilizi kweli. Na siwezi nikatoa ujauzito hivi kwa sababu simfahamu mwanaume, siwezi. Kwa nakusikia ila kwa kusema kutoa ujauzito siwezi.
Hauwezi wewe. Aya, nimesahau hata kazi yako.
Yes.
Safi.
Dada. No, nimetembelewa na mgeni.
Tunaenda wapi?
Nenda kwanza chooni, nakuja mara moja.
Ah, faa haraka, mimi nakusubiria.
Mbona umemwacha mgeni?
Kaka naenda chooni.
Sikuja nikae na mgeni.
Njoo tukae.
Karibu nyumbani.
Asante.
Inakuwaje?
Vizuri tu labda wewe.
Mimi niko poa. Mimi nahisi ndo mara ya kwanza kufika hapa nyumbani.
Nafikaga sana tu.
Mbona sijawahi kuona?
Na mimi sijawahi kukuona.
Aha. Okay. Mimi Ada ndo dadangu.
Na mimi hata rafiki yangu.
Mimi naitwa Totos.
Totos.
Yes, kama unavyoniona na ndivyo jina langu lilivyo. Totos.
Haya, jina nzuri.
Naomba niongee ukweli. Mimi sikutaka nikumezee mate. Sikutaka nikumezee mate. So nimeona muonekano wako ni mzuri sana, unanifaa. Nimesimama muda mrefu hapo nikikutazama na nikashukuru dadangu kuondoka. Kwa mimi nimekupenda. Ninahitaji uwe mwanamke wangu.
Umenipenda mimi? Kunipenda?
Yaani nikikuangalia kwa kweli umenikosha. Unastahili kuwa mke wa mtu. Au unasemaje?
Asante kunipenda.
Ya.
Lakini mimi basi sinaga muda na mapenzi. Nifikiri utaniambia sijui tumalize, unanitia mambo ya mapenzi, sijui ya mke wa mtu. Wapi mimi na wewe? Ila mimi sipendagi. Na sinaga hisia za kupenda au za mapenzi.
Uko sawa, uko sahihi. Lakini ningekuomba unipe nafasi angalau tu moja ili nikufanye upate hisia za mapenzi.
Unajua na miaka mingapi kwenye kazi hii? Sijawahi kupata mwanaume wa kunipa hisia. Wewe ndio utaweza.
Wangu mke, siku hizi mimi sikuelewelewi, mara utapike, mara uwe mkali kama mkuu wa majeshi. Yaani nashindwa kuelewa tatizo ni nini.